Rais, nimemaliza nilikuwa nayasoma. Sasa hili la kwangu. Naomba kukutia moyo. Mimi na mtoto wa kike. Na najua wengi wana watoto wa kike. Wanatamani watoto wao ikiwemo na mimi waje wasome hadithi njema za uongozi uliofanywa na kiongozi mwanamke na mahiri ambaye anaandika historia katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, ulinzi wa bunduki na watu wa usalama kwa taarifa unaweza usiuponye moyo, lakini neno la uzima linalotoka kwa watumishi wa Mungu linaweza kuuponya moyo wako. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe wigo na bulletproof itakayolinda moyo wako ili ututumikie sisi wa Tanzania. Nafahamu wenye maneno na hawaishi kusema maneno, lengo lao ni kukatisha tamaa. Tena wengine umetupa nafasi, tumo ndani ya uongozi wako. Na nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma watu na kulipa kumchokoza mama yangu, ninawajua na nyinyi mnanijua. Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma na kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia, mnanijua na nyinyi nawajua. Mheshimiwa Rais, kwa majina yao nawajua. Na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ikiendelea, Jumatatu na kutajia majina, wengine ni mawaziri. Na wengine wanapewa nguvu na watu tunaowaheshimu. Naomba iwe mwisho, tumwache Daktari Samia afanye kazi aliyopewa na Mungu. Asanteni sana.